Karibu sana ndugu mtazamaji wa Libe TZ Learning Desk. Nilikuwa naelezea umuhimu wa kujifunza lugha nyingi katika tafsiri ambayo imeanza video hii ya Kiingereza, lakini kuna mambo sita ya msingi ambayo mtu ananufaika nayo anapojifunza lugha mpya. Kwanza, inamfanya aweze kufahamu tamaduni zilizo mbalimbali, lakini pia inamfanya aweze kuwa na kumbukumbu nzuri, inamfanya aweze kuboresha lugha yake, lugha mama. Nne, kujifunza lugha mpya kuna kufanya uweze kuongeza misamiati, vocabularies au tuseme mapana, inakuongezea wigo. Kujifunza lugha mpya kuna kufanya uweze kuongeza marafiki, unakuwa social, unajifunza tamaduni za wengi. Kujifunza lugha mpya kuna kufanya usiwe na mipaka ya mawasiliano na watu, hasa wale watu wa mbalimbali. Kujifunza lugha mpya kuna kufanya uweze kuwa msomi wa mada mbalimbali hata kama zimeandikwa katika lugha mpya. Kujifunza lugha mpya kuna kufanya uwe mtu mzuri katika kumbukumbu, nimesema, lakini kuna kufanya uwe mtu wa kutambua tamaduni za watu mbalimbali. Kujifunza lugha pia ni diri. Unapojifunza lugha mpya, kuna watu wanakula pesa, mishahara minono kwa sababu ya kutafsiri tu lugha kwenye mashirika mbalimbali, Umoja wa Mataifa. Jifunze lugha ya Kiswahili, jifunze lugha nyingine, lugha ya Kiarabu na kadhalika. Asante sana. Mimi nimejifunza lugha kadhaa. Nimejifunza lugha ya Kiarabu, lugha ya Kijerumani, lugha ya Kifaransa, lugha ya Kitaliano. Lugha ya Kiarabu imekuwa ni lugha ambayo nitawekeza kwanza, alafu baadaye lugha nyingine. Ahlan wa sahlan, marhaban. Ana abuna Simon fi alkanisat. Uhibna atakalam lugha arabia. Ana mudarisu fi lughaton swahilia wa arabia, walakini hadha waqti ana talib fi lugha arabia fi miha Yakubu wa Sheikh Alawi min Nigeria. Ahlan wa sahlan, ana urid atakalam lugha arabia walakin la jamila. Ahlan wa sahlan. Jifunze lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiswahili na lugha nyingine. Asante sana, barikiwa.